Huenda ukikutana na Hafsa Saidi huwezi kuona noma kumpa hongera zake kwa kuthubutu na kipaji chake cha kutengeneza keki licha ya kuwa na ulemavu wa miguu yake yote miwili. Hafsa alipatwa na ugonjwa wa kupooza miguu yake tangu akiwa shule ya msingi na hivi sasa ni mwanafunzi wa shahada ya elimu katika chuo kikuu cha SAUT Mwanza. Hafsa anasema biashara yake ya keki imempa mafanikio kwa kuwa imemsaidia kulipa ada ya chuo kwa miaka yote tangu ajiunge na elimu yake ya juu. Na anasema wateja wake wakubwa ni wanafunzi wenzake. Ayo TV millardayo.com imekaa na Hafsa Saidi kwenye mahojiano ya maisha yake. Hafsa, mambo?
Poa, niko fresh.
Uko fresh kabisa? Okay, sawa. Aha, Watanzania wakufahamu vizuri, unaitwa nani na una umri gani sasa?
Naitwa Hafsa Said, nina miaka 27. Ndio.
Sawa, na ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Mwanza, hospitali ya Bugando. Nimekulia hapo mjini mtaa Lumumba, ndo nyumbani, ndo nilipozaliwa.
Sawa, na nakuona unatembelea magongo sasa hivi. Ni kwamba ulizaliwa hivi hivi ama ilitokea baada ya kuzaliwa?
Ilitokea nilivyokuwa shule. Nimeshakuwa, nimeenda shule, wakati nasoma nipo parade na wenzangu, yani tuko parade ile asubuhi. Kwa hiyo nikaanguka bahati mbaya vile purukushani nikaweza kuanguka. Nilivyoanguka ndo lakini sikuumia kivile, nikaendelea kuingia darasani. Sasa muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndo nikazidi kujisikia vibaya. Nikaenda hospitali, nikapelekwa Seketule kwanza, nikakutwa na malaria. Nikarudishwa nyumbani sababu haikuwa ile sana. Kesho yake nikawa siwezi kabisa kutembea. Yaani nikitembea nasikia naumia, kila kitu kinaniuma. Kwa hiyo nikaenda Bugando, nimefika Bugando nikalazwa, nimelazwa miezi miwili karibia. Kwa hiyo nikawa ninapewa zile dawa za kutuliza, kutoa sababu ganzi iliingia pia. Nikaanza kupewa dawa za kutoa ganzi. Kwa hiyo lakini nimeshapima x-ray, nimeshapima kila kitu. Sijaumia sehemu yoyote. Niko tu vizuri. Hapo nimeshaacha shule, siendi tena shule, nimekaa nyumbani miaka 3. Asante, siendi shule tena, yani sisomi tena. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilivyorudi nyumbani, niliweza yani mamangu amefanya jitihada, akaweza kunitafutia madawa, hizi dawa za kuchua, dawa za kunywa, yani ili mradi tu niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida. Nashukuru Mungu nikaweza kuinuka, sababu nilikuwa siwezi kuinuka kukaa hivi, nilikuwa siwezi. Nilikuwa nalala tu. Basi nikaweza kuinuka, nilivyoweza vile natembelea yale magongo ya umu. Asante, baadaye ndo nikaweza kurudi shule. Nashukuru Mungu nikaweza, kuna madarasa mengine nikawa nimefaulishwa. Kutokana nilikuwa na uwezo, nilikuwa naweza, nikafaulu, nikaenda Pamba Sekondari. Pamba nimesoma mwaka mmoja. Kutokana na mazingira nikahama, mjomba wangu akanihamisha, nikahamia Jangwani. Ndio, nimesoma Jangwani kuanzia form 2 mpaka form 4. Nashukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufaulu. Nilikuwa nasoma science kwa kipindi cha O level, nikafaulu, nikaenda HGL form 5, nikaenda Dakawa. Dakawa pia sikukaa sana, nikatoka, nikarudi huku Dar es Salaam, nikasoma Benjamin Mkapa form 5, nikamalizia 5 na 6 Benjamin Mkapa. Nimetoka hapo Benjamin Mkapa, nashukuru Mungu, ni mimi napapenda Mwanza. Kwa nikaamua vile kwenye kuselect vyuo, nikaselect SAUT cha kwanza na UDSM. Nashukuru Mungu nikachaguliwa SAUT. Ndio.
Sasa hivi uko SAUT?
Ndio, nipo SAUT.
Na SAUT unasoma nini?
Education. Ndio, nachukua na specialize kwenye history na linguistics.
Hongera sana. Na sasa hivi uko mwaka ngapi?
Watatu.
Okay. Hongera sana kwanza kwa amini, pole kwa Kule ulikopita, lakini hongera pia kwa kuthubutu kuweza.
Asante.
Sawa. Na kwa hiyo tangu tukio amini tangu upate ulemavu ni miaka mingapi sasa imepita?
Inakaribia miaka kama 10.
Na rasmi ilikuwa ni mwaka gani?
Kama 2007, kama elfu mbili na elfu mbili kama na tano hivi na.
Ase pole sana. Kwa hiyo mbali na kwamba unasoma SAUT lakini pia ni mlemavu wa miguu, ilikuwaje mpaka ukawaza kwamba hapana, ngoja nijifunze kutengeneza keki na ni mtaalamu sana hapa Mwanza nasikia?
Ndio, yani nilivyokuwa chuo, nashukuru Mungu tulikuwa tunapata boom, yani tunapata boom mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pesa yangu nilikuwa naomba sana Mungu nifanye kitu gani ambacho cha kuniwezesha yani ile pesa nisiharibu, yani isipotee tu hivi hivi. Kwa hiyo mimi napenda kupika. Yani napenda sana kupika. Kwa hiyo kutokana na hivyo mara ya kwanza nikajaribu, nikatengeneza kwanza visheti, nikapeleka shule, nikaweka kwenye label, nikaenda kuprinti na jina langu kabisa. Nikatafuta kuna rafiki yangu anaitwa Mariam, akanisaidia kutafuta na logo tuiandikeje, yani i sound vipi. Kwa hiyo tukasaidizana vile, basi nikawa napeleka shule. Na nilianza kama kwanza, mara kwanza nilianza kama kuwaonyesha tu rafiki zangu. Nikamwambia angalia hivi, kwa mfano kama pale shuleni chuoni kwetu SAUT kuna msikiti. Kwa mwezi wa Ramadhani ukifika kuna ile kupeleka vyakula. Sasa mimi nikawa nachukua hiyo nafasi kama nipeleke kachori, nipeleke visheti. Kwa wanavyokula wanasema nzuri tamu. Kwa nilivyofikiria vile nikasema hii kwa nini nisifanye kama fursa, ni kama biashara kwa sababu watu wanapenda. Kwa hiyo ikanishawishi. Kwa hiyo nilivyofanya vile nikaweka kwenye vipakti, nikaenda kununua ile mifuko ya 500. Nikaweka na ile sticker yenye jina langu. Nikaita Hafsa Cookies. Nikawa nauza 500. Watu walipenda sana. Kule chuo kuna marafiki zangu akina Frankie, nikaomba wanisaidie kutengeneza kama ki clip. Wakanisaidia kutengeneza clip fulani hivi ya kujitangaza. Kwa hiyo wakanipa ni for free kwa sababu si ni wenyewe wako Mascom, walifanya kama wanajifunza pia. Basi ile clip nikaipost, watu wakapenda, wakawa na sasa wanaweka order kwa ajili ya cookies. Nikawa natengeneza, pesa ninayopata boom nalopata, sababu tulikuwa tunapata 500,000. Kwa kwenye hiyo 500,000 ninapunguza, sababu mimi silipiwi ada yote. Ada nyingine najilipia. Kwa hiyo nyingine nalipa, nyingine ninafanya mambo yangu kama hivyo. Kwa hiyo ikaenda hivyo, nikanunua unga, nikanunua sukari, nikanunua mafuta, nikanunua na gesi, jiko la gesi, kusudi nini nisipate shida na mkaa. Nikanunua na kikaango, ni materials zote nikanunua.
Lakini kwa haraka haraka ukipiga kwa mfano, yani baada ya vitu vyote vimeshakamilika kwa sasa hivi, ukiangalia ile ofisi yako ama tuseme jiko, yani ile production yako ile inawezekana na cost kama kiasi gani?
Mfano kama hivi oven, mixer, yani vikorokoro vingi kama milioni 1. Baadaye nikawa ninatengeneza sasa na naanza kuproduce, napeleka shule, watu wananunua kabisa darasani. Tupo kwenye kipindi nawaambia kuna visheti wananunua. Basi sasa nikaingia sasa kwenye idea ya keki. Nikasema hapa watu wakawa wanapenda pia, nikawa napika tu za nyumbani nyumbani. Napika afu nakata vipande namuonyesha mtu. Chukua uonje, ananiambia nzuri sasa, lakini haikuwa nzuri vile kama sasa hivi. Nikaona kwamba yani ni bora niende nikajifunze niweze kupika keki nzuri zaidi. Kuna rafiki yangu nasoma naye anajua kutengeneza pia. Kwa hiyo akaniambia, Hafsa, nipe hela nikufundishe. Nikamwambia kweli, akaniambia sawa. Nikampa hela. Nilimpa hela kadhaa.
Nilivyompa akanifundisha. Yaani nili master kwake kwa kama siku 3 hivi, nikawa nimeshaelewa kila kitu. Lakini hapo huku naenda shule, huku yani hivyo vyote nafanya. Kwa hiyo nikatengeneza keki, watu wakapenda. Nikawa sasa ile mimi napenda sana kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujiposti, nikaacha. Nikawa naposti bidhaa zangu tu ambazo ninazotengeneza. Nashukuru Mwenyezi Mungu wateja wakawa wanakuja. Na mpaka sasa hivi wateja wangu wengi ni wanachuo. Na kuna siku moja nimepata oda. Nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kufanya oda kama ile kubwa. Ndio.